Mimi nilikuwa nimekaa zangu tu nyumbani, mwenzangu ambao naimba naye akaja akafika pale akaambia bwana, mimi management imenipigia simu ikaniambia eti twende studio siku ya Jumatatu na tunaenda kuimba na Wizzy Gang. Imba na Wizzy Gang eti.
Ulijisikiaje kupokea hiyo taarifa wakati Wizzy Gang na mwenyewe alikuwa yuko vizuri, labda ulijisikiaje kupokea hiyo taarifa kuwa bana kuna kazi inatakiwa mwende mkaifanye na Wizzy Gang kwenye studio?
Mimi naona tu ni surprise tu. Lakini sikuogopa kwa sababu pale mimi nilikuwa nategemea founder yuko pale. Na founder alichana akamzidi tena yeye. Sema tu alalamika tu. Lakini founder alifanya kazi, alifanya vizuri zaidi yake.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Naam, swadakta, habari yako mtazamaji wa Abedi TV. Bana, hii ni siku nyingine tena nimepata nafasi ya kukutana na msanii hapa kwetu Camp ambaye anaitwa Roll Voice. Jina yake kali Roll Voice. Ni msanii kweli na inaashiri kuwa ni mwanasanaa wa muziki. Na leo nimeshukuru sana kupata nafasi ya yeye, lakini pia story yake tutaenda kufahamu. Inasemekana kuwa alikuwa tulimuona sana kwenye kundi ya Dragon Music. Lakini Dragon Music na yenyewe imepoa, hatujui shida nini, ni kama vile haipo sasa hivi. Na tutaenda kufahamu mengi kupitia yeye. Alafu pia nimemkuta iko sehemu ya kacha. Yaani sehemu ya nikisema kacha ni sehemu ya ushonaji. Nimemkuta yupo kwenye mashini ya ushonaji. Huko kote sijui nini, ametoka kwenye mziki mpaka amefikia huko, hatujui shida ni nini. Na usikae mbali na Abedi TV kama wewe ni mara ya kwanza kuona kipindi chetu kwa mara hii ya kwanza na hujawahi kusubscribe, fanya kusubscribe, lakini pia fanya kucomment na kushare, utapata update zetu za kila siku. Bana, naenda moja kwa moja bosi, kwema?
Kwema.
Unaendelea?
Mimi niko poa.
Harakati?
Haya, naenda tu hivyo hivyo.
Aisee, umependeza sana, naona raba kalikali.
Asante.
Kwanza nimefurahi sana kupata nafasi ya kuzungumza na wewe kwa siku ya leo. Kwanza tungependa kufahamu Roll Voice ni mtu wa aina gani, hapo nyuma alikuwa mtu gani? So mpaka ukafikia nafasi ya muziki ilikuwaje? Kidogo tungependa kufahamu.
Mimi hapo siku za nyuma nilikuwa najibezi sana na mambo tu ya ushonaji ushonaji.
Shona.
Lakini ghafla tu nikaenda kwenye muziki.
Ghafla ukaenda kwenye muziki. Kwanza kitu gani kilikufanya utoke nafasi ya upande wa ushonaji mpaka ukaenda ukaamua kwenda kwenye nafasi ya muziki? Nini kilikuishi mpaka ukatamani kufanya?
Unajua ujana tu, mtu anakuwa atulia, ajisimamie, upo huko upo huko.
Jana maji ya moto. Kwanza ulivyoanza na ushonaji, ulikuwa na muda gani upo kwenye ushonaji ambao kabla hujaanza muziki ulikuwa na muda gani kwenye ushonaji?
Kwanza ilikuwa hata na muda, maana nilikuwa tu mtundu mtundu, nifike kwenye sehemu ambao wanashona, nifike tu nichezee mashine, nichezee chezee, lakini nilikuwa bado sijajua hata chochote.
Ulikuwa hujajua chochote.
Yeah.
Na kwa sababu ya utundu utundu wako ukahisi kwa nafasi ya muziki ndo nafasi nzuri sana kuliko ushonaji.
Nilikufanya vyote vitundu tundu hivyo ushonaji, lakini nilikuwa naimba imba tu, naimba imba. Sasa brother fulani akawa amenisikia, ndio akawa ameniunganisha tu
Akakuunganisha
kwenye kundi ya Dragon Music.
Dragon Music. Kwanza kabla ya hapo ulikuwa, kabla hujaingia kwenye Dragon Music ulikuwa hauna kakundi kokote kale kabla ya kufika huko?
Sikuwa.
Kwanza tufahamu kwenye Dragon Music ilikuwa timu. Uliamua kuingia kwenye Dragon Music na sijui mlifanya kazi baada ya kupokelewa pale, mlifanya kazi ngapi kwenye Dragon Music?
Tulifanya kazi kama 10 na zaidi hivi ndio tulifanya.
10 na zaidi. Ulivyoingia kwenye Dragon Music, nafikiri ulikuwa bado ulikuwa umeshawahi kuingia kwenye studio kabla hujaingia kwenye Dragon Music au ndo ulienda kuingilia ulikuwa umeshakuwa kwenye Dragon Music?
Nilikuwa nimeshaingia studio muda mrefu.
Umeshaingia studio muda mrefu. Kabla ya kuingia kwenye Dragon Music?
Yeah, nilikuwa nimeshaingia studio.
Ulivyoingia studio ulikuwa kulikuwa nini? Ulienda kuandaa kazi yako au ilikuwaje?
Nilienda kuandaa kazi na mwalimu wangu wa muziki.
Mwalimu wako wa muziki.
Yeah.
Nani mwalimu wako wa muziki tumfahamu?
Kanali Leader.
Kanali Leader Shirak.
Yeah.
Yuko wapi sasa hivi?
Yeah, yupo tu mtaani tu.
Yupo mtaani.
Yeah.
Vipi upande wake na mwenyewe anaendelea au?
Naye support imemtupa.
Kwanza tufahamu kidogo kuhusiana na Dragon Music, support ilikuwa vipi au mkataba wawe kuingia ndani ilikuwaje mpaka ukakubaliwa na wewe ukakubali kabisa na kusema kuwa hapa nina uwezo wa kukaa au nimeamua kabisa kukaa kufanya kazi?
Mwanzoni support ilikuwa vizuri. Yeah, lakini mwisho wa siku mafanikio yanakaribia, ghafla tu management iko imekata. Tukashindwa kuelewa shida ni nini.
Kwanza kwenye Dragon Music ilikuwa timu ya watu wangapi ndani yake?
Tulikuwa watu wanne.
Watu wanne. Nyote wa kiume na wa kike au?
Wa kiume tu wote.
Kwa nini mliamua kufanya kazi na wa kiume? Wa kiume tu kuliko na wa kike ndani?
Ndo management ilijisikia, maana tulimwambia tutafute mwanamke, wakamita hapana. Tukajaribu zingine zimoja nyimbo tukiimba na wanawake, lakini hazikuwa zimemeki. Lakini tukiimba za kiume ndio zilikuwa zinafanya.
Kwanza unasema kuna kazi ambayo mlizifanya na wanawake, labda wanawake miongoni mwao unaweza ukatutajia hata mmoja tumfahamu kidogo, au na wenyewe walikuwa bado wanajitafuta, walikuwa bado hawajafahamika, au kuna baadhi ya wasanii ambao mlifanya nao ni wanawake ambao ni maarufu sasa hivi?
Walikuwa wanajitafuta tu. Mmoja ni Zedi Mami, alikuwa anajitafuta tu bado.
Zedima. Sasa hivi anaendelea na muziki au vipi?
Shaolewa.
Shaolewa. Mambo ya ujumba. Okay, sawa, tufahamu kwa Dragon Music labda unaweza ukatuambia Dragon Music iliyumba kwa sababu gani, labda mpaka kila mtu akajitenga sasa hivi?
Kwanza ilikuwa kila mtu alikuwa anajisikia, anajikubali. Kwa ule muda wa zoezi najikuta alikuwa ni mimi mwenyewe tu. Kwa ikiwa shawishi wenzangu watuende kwenye zoezi, lakini walikuwa wanajikuta hapo busy sana.
Yaani wao walijichukulia kuwa wameshakuwa mapro, washakuwa watu wakubwa sana.
Hivyo hivyo kabisa, walijichukulia sana, kumbe ndo hapo wanaanza kuvuruga kundi hapo.
Kumbe chanzo haikuanzia kwa management, chanzo ilianzia kwa kundi, si ndio?
Ndio.
Labda kulikuwa kushakuwa na sitomfahamu ya vurugu vurugu kati yenu au bifu au ilikuwaje?
Bifu zilianza. Kuna wimbo ambao tulipiga na Founder.
Founder TZ.
Founder TZ. Siko location ndo Founder yuko WCB. Mimi ndio nikawa nawaambia wenzangu basi hii simu ya Founder tumchukue mtu mwingine tu yeyote aigize kama tu yeye tu amechana. Hapo panaanza vurugu hapo. Nikamwambia sasa siku tumsubiri Founder mwenyewe akija huko ndo aanze. Kwanza atakuja kwa na brand nyingine zaidi yetu. Kwa hiyo tufanye tu kazi yetu kama kazi yetu, tumchukue tu mtu mwingine. Hapo ndo vurugu ilipoanza hapo. Hiyo siku hivyo kwanza tukushoot, tukuingia location. Ilikuwa ni mpango tuingie location.
Na hiyo ngoma ambayo mlichapa na Founder TZ ilikuwa inaitwaje?
Hiyo ngoma inaitwa Loketo.
Loketo. Ilikuwa jina ya asili ya Kibembe au Kiswahili?
Tulimba tu lugha zote, Kiswahili, Kibembe, yote vilimba.
Kwanza Founder sasa hivi ni mtu ambaye hayupo sasa hivi hapa kwetu, mazingira ya hapa kwetu mkoa wa Kigoma, sasa hivi yupo Dar es Salaam anajitafuta huko. Founder TZ alivyoondoka, kwanza au kabla hajaondoka mliingia makubaliano gani, au mlihitaji tu, mliamua kumtafuta mfanye naye collab tu au ilikuwaje?
Kwanza kabisa alikuwa hata bado.
Alikuwa bado. Hajakuwa hata na jina.
Hajakuwa hata na jina. Alikuwa kama Ujira hapa hivi.
Ujira.
Yeah. Sasa mimi nikamchukua tu kibabe tuende naye studio kwa sababu nilikuwa napenda sana melodi zake. Nikamchukua tuende studio, tukaenda studio. Ndo ngoma moja tulienda kuimba naye, tulimshirikisha Wizzy Gang. Inaitwa Bashenji.
Bashenji.
Akapiga kabisa mle, akapiga akapiga akapiga.
Kwa hiyo mlichapa mkiwa na Wizzy Gang na Founder TZ na wewe.
Tukapiga ngoma ikaenda vizuri. Hiyo ngoma ya pili sasa, hiyo Loketo hiyo. Ndo kushangaa tu mwenzetu dogo ametoboa. Yuko WCB. Na sasa ameenda kule na kazi yetu alikuwa anajifanya. Lakini palikuwa palikuwa mkataba wote haikutusumbua sana.
Na kwanza hapo hiyo ngoma ambayo ulisema mmeichapa na Wizzy Gang, ilishawahi kuwa mtandaoni au vipi?
Ipo mtandaoni sasa hivi.
Ipo mtandaoni.
Yeah.
Kwanza mlivyoenda kumuona Wizzy Gang, mlimuona vipi? Au management yenu ndio ilienda kumuona ndo akawakubalia au ilikuwaje?
Sasa tukujua. Mimi nilikuwa nimekaa zangu tu nyumbani. Mwenzangu ambao naimba naye akaja akafika pale akaambia bwana, mimi management imenipigia simu ikaniambia eti twende studio siku ya Jumatatu na tunaenda kuimba na Wizzy Gang. Mbona Wizzy Gang eti?
Ulijisikiaje kupokea hiyo taarifa wakati Wizzy Gang na mwenyewe alikuwa yuko vizuri, labda ulijisikiaje kupokea hiyo taarifa kuwa bana kuna kazi inatakiwa mwende mkaifanye na Wizzy Gang kwenye studio?
Mimi naona tu ni surprise tu. Lakini sikuogopa kwa sababu pale mimi nilikuwa nategemea founder yuko pale. Na founder alichana akamzidi tena yeye. Sema tu alalamika tu. Lakini founder alifanya kazi, alifanya vizuri zaidi yake.
Kwa hiyo ngoma na Founder TZ yumo ndani sasa hivi.
Yumo.
Okay. Kwanza turudi nyuma sasa hapo kidogo. Founder TZ baada ya kuitwa na mlikuwa bado kuna kazi ambayo mmeiandaa kuifanya ili muingie location. Nafikiri mlikuwa mshamaliza audio. Yaani mlikuwa nabaki video.
Ilikuwa baki video.
Na mlivyosikia hiyo taarifa ya Founder, niseme tu kwa upande wako, ulivyosikia taarifa ya Founder TZ ametoboa kuingia Dar es Salaam WCB akafanya vizuri huko, wewe ulijisikiaje? Wewe kama wewe, hiyo taarifa ulipokea vipi?
Mimi nilifurahi sana. Yaani nilifurahi sana. Yaani nikasema basi kambini kuna vipaji. Kama mmoja wetu ameanza kutoka hivi, basi wengine wapo njiani kutoka kama yeye. Yeah, kwa hiyo nikajivunia tu kwa WCB.
Ulijisikia vizuri sana. Na wewe ulipokea vipi hayo mapokeo ndani ya moyo wako? Ulijisikiaje? Labda na wewe kuna kitu gani ambacho ulikitamani sana kitokee kwako?
Kawivu kaliniingia kwa sababu alikuwa yuko mikononi mwangu. Alafu ghafla akawa ameenda tu. Nikasikia kawivu, kwa nini mimi nisiende aende?
Baada ya kuondoka sasa hivi yupo, nafikiri ameshafanya kama miaka miwili kama sikosei. Ushawahi kuwasiliana naye?
Hata namba yake sinaga.
Hata namba yake. Wakati mmesonta huku kwenye shida, kwenye miba huku, kweli hajawahi kutafuta kweli?
Hajawahi kunitafuta.
Na unajisikiaga vipi ukimkumbuka, labda ukikumbuka yale matukio ambayo mliyafanya, hizo kazi ambayo mlifanya, waga unajisikia vipi?
Najisikia vibaya lakini sasa nafanyaje? Haina jinsi. Nakuoma tu hivyo hivyo.
Pole sana. Kwa hiyo labda watu wangependa kufahamu labda sababu ya nyie Dragon Music kusambaratika, labda chanzo ilianzia wapi na nini haswa kilichangia pia?
Vurugu zilivyoanza kwenye kundi, tunajua kundi watu wanne lazima kutakuwa tu na bifu, kila mtu anajikubali. Hata video tukienda location hivi, kila mtu anajikubali, sasa hakuna kuelewana. Kwa hiyo vurugu zilivyoanza hivyo zikafikia management kule. Mimi nikatoa tu malalamiko yangu, ndio maana nilikuwa nasema mimi management, mimi nataka nianze kama mimi mwenyewe. Mfano kama vile Rich Kelo alivyotoka kuna nani ku Grand Music akaitegemea na alikuja vizuri. Sasa nikasema mbona mimi mwenyewe naweza, kwa nini nisimbi mwenyewe? Hizo vurugu zikakuwa hivyo. Hadi ndo akapotea tu kimya kimya hata kutuaga.
Yaani alipotea bosi, alipotea ghafla ghafla, kimya kimya.
Hata kutuaga. Hata tukipiga simu tena apokei, hadi kutuma audio ajibu. Tukawa tumechoka ndo tukawa tu hivi.
Kwa sasa hivi upo mtaani, hauna issue yoyote eti?
Mimi na issue kwa sababu nilivyotoa ule muziki nilikuwa na hapa mimi na feli hapa. Sasa kana feli ikabidi je nimuone brother Bukune hapa. Ngine nikija nikamwomba nafasi bana. Nataka unifundishe kazi ya kufanya na ya kushona.
Yaani hapo ndo ulikuja upo serious sasa unataka ujue kabisa kushona.
Baba baada ya kuona nimefeli, nikamwambia brother, brother nilee hapa. Na Mungu God akabless akanipokea na kunifundisha kazi na mpaka sasa hivi kazi inaenda vizuri.
Oh, sasa hivi haupo nafasi ya usanii tena, sasa hivi umeshakuwa nafasi ya ushonaji.
Sasa hivi mimi niko tu hapa, ukinichukua ama nikuna kazi huko tukapige. Unipatia sabuni yangu naenda kupiga alafu narudi tena kazini.
Kwa nini sasa wewe wakutamani baada ya Dragon Music kufeli kuyumba kidogo, kwa nini wewe wakutamani kutafuta nafasi nyingine ya kujiegamiza za kujiunga na kundi nyingine?
Mimi kwa sikutaka ya yaani sitaki kitu kimaya makundi makundi.
Kwa hiyo uligairi vya makundi.
Nataka tu nipate tu mtu akunisaidia kama ataweza kunisupport, niimbe tu mimi mwenyewe.
Kwa sasa hivi unasema kuwa upo sehemu ya ushonaji. Sasa mfano ikatokea support ikatokea, bana mimi nataka uachane na mambo ya ushonaji, twende nafasi ya muziki. Una nini la kuongea kuhusiana na hili?
Siwezi nikachana na kushona.
Ukacha.
Kwa sababu Studio singii kila siku. Location singii kila siku.
Ila si unatengeneza unakuwa mtafutaji sana wa kutengeneza mavoko, mavesi kama jina lako Voice.
Sasa vocal nzuri zinakuja ni usiku, sio mchana kwenye kelele kama hizi hivi ndio nichukue peni au nichukue simu naweza kuandika mashairi. Hapana. Inatakiwa ule muda wa kazi, nikishatoka kazini, nikishaoga, nimetulia, nimekula. Aha, ndio sasa natakiwa nichukue sasa mambo nianze idea za muziki.
Wewe hujawahi kusikia ile kauli ya wazee wanakuambia mtaka mawili mmoja umtoroke? Kwa nini wewe unaweza ukatamani sana kuendana na mambo mawili? Alafu pia ukiwa kwenye kazi ya ushonaji nini, zile brand zinakuwa zinapoa. Kila mtu bwana atakuchukulia poa bana.
Kwanza unajua mimi nishakuwa vizuri kwa kutunga mashairi. Kwa mimi nichukue sana muda nikae natulia tulia tu nyumbani. Hapana, hata nikiwa niko kazini hapa idea zinakuja hapa hapa hivi. Kwa hiyo niko na hii melody ambayo nataka kuniingia hii. Nachukua simu ni rekodi kwenye simu na hifadhi. Naendelea na kazi zangu, nikifika sehemu kutulia, naanza kuisikiliza, naanza kufanya mambo mengine.
Labda kuna wale ambao watakuwa ni mara ya kwanza kuona kipindi chetu kwenye channel yetu ya Abedi TV na wakasema bwana, mbona sijawahi.